Movie inaanza tu kuna mtu anateketea moto vibaya mno. Alafu anatokea umwamba hapa. Huyu mwamba ni nani na kwa nini mkatili kiasi hiki? Alafu mshikaji bado hajalizika kumchoma, akamfata akamchoma tena moto huku anavuta ule moshi. Oya, subscribe kwanza afu nikwambie story ya umwamba. Movie inaitwa The Fire and the Moth. Subscribe na ubonyeze kialama cha kengele ili upate notification za recap zetu mpya zinapotoka hapa kila siku. Leo tupo na huyu mshikaji anaitwa Saba. Sasa Saba yupo mazingira haya kuja kukutana na mtu kwa ajili ya kukabidhiana mizigo fulani hivi. Kidogo kuna gari inaingia pale na anakabidhiwa mzigo. Alafu mshikaji akasema kwamba polisi wapo njiani kuja mitaa hii. Saba akasema haha, nalijua hilo. Jamaa akasema hata hivyo najua hawezi kukukamata. Alafu washikaji wakawasha gari wakasepa. Saba akafungua mzigo aliopewa akaangalia ndani kuna nini. Oya, kuna sanamu na hili sanamu linaonekana ni la gharama kubwa sana. Ghafla milio ya risasi. Oya, Saba akajitahidi kuwasha gari, gari haliwaki. Akachomoka ndani ya gari kwa hofu, mshikaji akasepa ise. Washikaji wakamfukuzia huku akipiga risasi zile juu. So mshikaji wakati anakimbia, kumbe washikaji wale ni polisi bwana. Wakapiga risasi wakampata risasi moja ya bega mshikaji. Sasa polisi walikuwa mbali na Saba, so wakashindwa kumkamata kwa sababu Saba tayari kashafika mbali. Upande wa pili kuna huyu ofisa anaitwa Opa. Sasa Opa anafika eneo la tukio na kukagua, kisha anatoa ishara ya tuondoke, anawaambia wale polisi wenzake. Saba yupo kwa mbali anaangalia tu, hana la kufanya mzee. Ikumbukwe kuwa Saba ameacha ule mzigo wa sanamu kwenye gari. Mida Saba anapigiwa simu na bosi wake anaitwa Oga Ibrahim. Huyu ni bosi wa Saba, anamuuliza umepokea mzigo wangu? Ndio nimeupata, ila vijana wako tayari wamekufa. Oga Ibrahim akasema hakuna shida, nipigie utakapofika na huo mzigo Parakou. Sasa kiuhalisia tunajua kwamba Saba ameuacha ule mzigo kwenye gari. Saba akamwambia Oga Ibrahim kwamba leo barabarani kutakuwa na checkpoint za polisi, so hivyo sitaweza kuja huko, labda tuangalie muda mwingine. Sasa Oga Ibrahim akamwambia we njoo hivyo hivyo. Upande wa pili tunakutana na mwamba Louis mchoma nyama huyu. Sasa yupo na mshikaji ambaye ni mzungu anaitwa Mr. Hangrove. Huyo kwenye picha hapo anaitwa Ibrahim, na Ibrahim tumemlipa wiki 7 sasa zimepita aende akaibe kichwa cha shaba cha Ife, na mpaka sasa hivi hajaleta majibu. Sasa hapa tunagundua kwamba kumbe kile kichwa ni mali ya huyu mshikaji na yeye ndo ametuma kwamba kikaibiwe kile kichwa na alimpa mission Oga Ibrahim. Sasa Mr. Angrove akamwagiza Louis akamwambia nenda ukaniletee hicho kichwa kwa namna yoyote ile kifike hapa Benin. Upande wa pili Saba kaja kwa Opa. Sasa amekuja kuchukua kile kichwa cha Ife. Kichwa cha shaba cha Ife ni kipande kidogo cha sanamu cha zamani sana cha utamaduni wa Ife ambao ni mji wa kifalme wa zamani sana eneo la Yoruba ambao ni Nigeria ya leo. Sasa Saba akafika pale akaingia kwenye gari akachukua kile kichwa. So wakati anakichukua Opa naye akawa amesikia kama kuna michakacho inaendelea huku chini. So akawa amesogea maeneo yale, yupo na bunduki yake mkononi. Sasa wakati amefika pale Saba naye akawa amesikia kama kuna mtu anakuja. So akatoka ndani ya gari akajificha chini ya uvungu wa gari. Sasa Opa amefika pale akaanza kuangalia kushoto na kulia, akaona gari limefunuliwa, akafika pale na kulifunua pia kuchungulia. Amefika kuchungulia pale anakuta kile kichwa tayari hakipo. Sasa wakati anazubazuba akasikia kama kuna michakato chini ya gari, akainama kuangalia. Oya, kitambo sana Saba kashatembea. Sasa huyo ofisa Opa kwa nini hakuchukua hiki kichwa na gari la Saba akalipeleka kituo cha polisi, lakini kaja kuliweka ndani kwake, na inaonekana kuna kitu jamaa naye hanadili nacho kupitia hiki kichwa. Sasa tuendelee kuangalia, tutagundua ni kwa sababu gani. Huku ni nyumbani kwao Saba, na huyu ni mzee wake Saba akiwa na daktari. Sasa mzee anaonekana na matatizo ya kiafya kidogo, na anasema kwamba Saba si wa kumwamini wala hata usimsubiri yani. Daktari akasema hem, ngoja nikuangalie kwanza. Baadaye daktari akatoka nje na kwenda kumpigia Saba, akamuuliza Saba kwamba uko wapi? Baba yako anahitaji upasuaji, fanya haraka uje. So Saba akamjibu akasema kwamba nakuja na pesa. Inaonekana kama Saba anafanya yote ili kumtibia mzee wake. Sasa daktari akasema fanya haraka uje, hatuwezi kumchoma sindano kila siku mzee wako, inatakiwa apate surgery ndio maisha mengine yaendelee. Saba akasema kwamba nimesema nakuja na pesa, kisha akakata simu mzee. Saba anaonekana anapitia changamoto nyingi sana mpaka kufikia kwenye hii hali ya kufanya kitu kama hiki. Sasa hapa tunamuona dada anaitwa Abike. Sasa Abike akiwa amesimama anapika zake pale, kidogo anasikia michakacho nje, akaita Alike, akaamua kwenda kutizama. Kufika nje akachungulia, kisha akafunga mlango kwa sababu hakuona kitu chochote kile. Sasa wakati anarudi ndani akasikia michakacho upande wa bafuni mzee, akaamua kunyatia kwenda kuingia pale ndani. Ile kufika tu hivi anakutana na bastola mkononi imemnyoshea. Oya, ni Saba bwana. Sasa Saba amekimbia pote, amekuja kujifichia kwao na Abike. Kidogo akaja mdogo wake Abike naye akawekwa chini. Sasa huyu ndo Alike. Sasa baadaye kidogo mlango unagongwa, gong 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 gong. Ofisa Opa hapa. Ofisa Opa akaanza kuita profesa, profesa. Sasa Saba akauliza nani profesa kati yenu? Abike akasema mimi.
Akamwambia nenda, usiseme kitu chochote, ukisema chochote na mpiga shaba mdogo wako. Abike akatoka kiutaratibu na kwenda kufungua mlango. Amefika amefungua mlango, ofisa Opa akamuuliza kuna mtu namtafuta, sasa nilizani kaingia kwako hapa. Abike akasema hapana. Sasa wakati Opa anataka kuondoka, akaona damu kwa chini pale, akarudi akaingia ndani kwa vurugu sana. Akamwambia Abike kaa kimya. Opa akauliza huyu mtu yuko humu ndani? Abike akauliza nani? Hizo damu hapo ni za nani? Abike akamwangalia ofisa kisha akamwambia hizo ni damu zangu. So ofisa moja kwa moja akaelewa tu kwamba maybe kutakuwa na akaondoka bwana. Sasa ameondoka, Abike ikabidi arudi ndani na kumwambia Saba kwamba tayari mshikaji kaondoka. Sasa Abike akamwonea huruma sana Saba, akamwambia kwamba unavuja damu. So Saba akasema achana nao, hii haikuhusu. Sasa Abike akaamua ku take care kwa mshikaji pale. Huku kwa Oga Ibrahim tayari kawekwa chini mzee. Kawekwa chini na nani? Ni Louis. Sasa tayari Louis kashafika Nigeria. Ibrahim akasema kwamba najua umetokea Francos. Kisha akasema kwamba nijaribu sana kupiga simu lakini sikumpata mshikaji. Sasa hapa Ibrahim anajaribu kumdanganya Louis, anasema kwamba wasafirishaji pia hawajanifikishia mzigo. So Louis akasema kwamba wiki 7 sasa zimekata, ushachelewa, umeona? Oga Ibrahim kwenye maongezi yake akamtaja Saba na akasema sehemu alipo. Oya, tayari ameshamsakizia janga zito sana Saba. Kisha Ibrahim akasema kwamba najua sio mtu mbaya. Wakati anamalizia sentensi tu, oya, tochi ikazimwa kidogo, moto umewaka mzee. Oya, Ibrahimu amechomwa mbele ya macho yake yani. Oya, huyu Louis hapana. Asubuhi inayofuata tunamuona Saba akashika kichwa cha ile sanamu. So kidogo anapigiwa simu, kupokea simu ni Louis bwana ndo kapiga simu. So Louis anasema kwamba mimi ni bosi wake Ibrahim. Oh, Saba alivyosikia hivyo akakata simu mapema sana na akatoa laini na akaitafuna, unaona? Sasa kumbe Louis tayari amemtrack mzee. Mida kidogo ikambidi Saba aondoke pale nyumbani kwa kina Abike. Wakati anaondoka Abike akamuona, akamfuata, akamwambia unaelekea wapi? Ibrahim akamwambia nahama tu eneo na isitoshe natakiwa nikamilishe misheni yangu. Sasa Abike akamwambia kila kitu ulichokuwa unanificha nishakijua na namfahamu mtu ambaye anaweza kununua hicho kichwa ulichonacho. Saba alikuwa anamficha, so akashtuka akamuuliza umemwambia mtu yote? Abike akasema hapana, sijamwambia mtu yote. So Saba alivyosikia vile akaamua kuondoka pale. Upande mwingine huku polisi ikabidi waongeze nguvu sasa kwa ajili ya kutafuta kile kichwa cha Ife. Hapa akaagizwa afisa Teliba kuelekea kijijini na kutafuta hiyo mali. Siku zimekata sana, tunakutana na Louis amekuja kukutana na mtu hapa. Kuna huyu mtu anadai kwamba yeye anajua Saba alipo. So umshikaji alivyofika akauliza kwamba pesa ziko wapi. Louis akamwambia nataka nionane kwanza na Saba. Sasa huyu jamaa akatoa kisu kwamba anataka amteke Louis, anamwambia kwamba pesa ziko wapi. Sasa Louis akamwambia kwamba sawa, pesa zipo ndani ya gari hapo. Mshikaji sasa akaenda kuchungulia, ile ameenda tu amepeleka kelele, amezibuliwa. Hawa ni wale watu ambao wakisikia mtu fulani anatafutwa wanajifanya wao wanajua kila kitu. Sasa mshikaji leo kayakanyaga, yani huyu jamaa atachomwa nyama. Tuendelee kuangalia. Upande wa pili tunakutana na Abike bwana. Sasa kumbe Saba ile siku anaondoka ilibidi arudi tu. Sasa leo Abike anamwambia kwamba anampeleka sehemu ambayo kuna mtu ananunua hivyo vitu vya zamani. Abike akampa Saba begi akamwambia kwamba badilisha hilo begi, hem chukua tia hilo sanamu. Sasa wakati wakiwa njiani wanaondoka kwenda kuuza kile kichwa, wakakutana na checkpoint ya polisi. Oya, tayari changamoto hiyo. Sasa wamefika pale ikabidi Abike ajifanye kwamba Saba ni mjomba wake. Alipofika pale akamwambia ofisa kwamba nampeleka mjomba wangu hospitali. Sasa ofisa akaanza kushtukia dili pale, akasema unadhani mimi sikujui? Hem fungua buti kwanza ya gari. Sasa wakati ofisa ameenda kufungua buti ya gari, Saba akaanza kukohoa pale, anajikooza. Ofisa wakati amerudi, Abike akamwambia kwamba ofisa, niruhusu niondoke kwa sababu mjomba wangu ana hali mbaya sana, natakiwa nikamtibie. Sasa Saba naye akajitapikisha pale. Ofisa akawaruhusu akamwambia, hem tokeni tokeni. Ikabidi wawashe gari na kuondoka pale. Oya, wamevuka salama ile checkpoint ya polisi. Kwa afisa Teliba tayari kashawasili kijijini na anaanza upelelezi wake rasmi. Akamuuliza mwanakijiji mmoja kama anajua jambo linaloendelea pale kijijini baina ya polisi na sanamu iliyopotea. Lengo ni kujua tu kama kuna mtu yoyote alimuona na akamtilia shaka. Sasa yule mzee alichokijibu ni kwamba mimi sijui chochote na sidhani kama kuna changamoto yoyote kijijini kwetu. Teliba akamuuliza mwanakijiji kama anamjua ofisa Opa. Huyu mzee akasema mimi simjui ofisa Opa. Sasa hawa ni wale wanakijiji ambao wakisikia kuna kesi tu wanajaribu kuruka mita 80. Mida kidogo kuna binti amefika pale, ni binti wa huyu mwanakijiji. Alipofika pale akasema mimi nilimuona mtu na alikuwa yupo kwenye hali ambayo sio nzuri. Sasa afisa Teliba akamfuata yule binti na kumuuliza huyo mtu alikuwa amevaa nguo ya rangi gani? Yule binti akasema kwamba alikuwa amevaa nguo ya blue. Kiuhalisia tunajua kwamba Saba hajavaa nguo ya blue kabisa na amevaa nguo nyekundu. Sasa tayari mpaka hapa tunajua huyu binti kachanganya rangi ya shati aliyokuwa amevaa Saba. Huku kwa mshikaji wetu Saba amefika tayari kwa mnunuzi. Sasa wamefika kwa mnunuzi pale, Mnunuzi anapiga stori kinoma yani. Anaanza kuongea stori ya kile kichwa na nini. Sasa Saba na Abike wanatizamana. Baadaye Saba akasema kwamba nakiuza hicho kichwa milioni 200. Oya, wakashindana na muuzaji. Mida usiku Saba akampigia daktari anayemhudumia baba yake pale. Sasa akamwambia kwamba naomba niongee na mzee. Mzee akapewa simu. Sasa Saba akaanza kumwambia baba yake kwamba pole baba, hivi karibuni nitakuja na pesa. Mzee akasema hapana, mimi siulizii pesa na Mungu akiamua kunichukua anichukue tu, mimi nipo tayari. Inaonekana mzee wake Saba tayari amekata tamaa kabisa yani. Kisha Saba akamwambia mzee wake kwamba usiseme hivyo. So baadaye akakata simu. Saba aliwaza sana yani. Huku kwa mnunuzi wa vitu vya zamani kaingiliwa na mchoma nyama Louis. Louis alipofika pale akasema mzungu na dhahabu za Mwafrika. Yule mama akamuuliza, we nani? Jamaa akasema mimi nimetokea Francos, niko hapa kuchukua mzigo wangu. Yule mnunuzi akasema kwamba mimi sina mzigo wote unaokuhusu. Louis akamwambia yule mnunuzi kwamba wewe ni muongo sana na una tamaa sana. Sasa baadaye tunamwona Louis kapokea simu na kusema kwamba rafiki yako hana urafiki na wewe tena kwa sababu kanidanganya. Hii ina maana kwamba Louis alikuwa anataka huyo mnunuzi amwambie kuhusiana na kina Saba kama wameshafika pale. Sasa yule mama alificha siri akasema kwamba mimi siwezi nikawaanika wateja wangu. Sasa kilichofuata ni nini? Oya, Louis kampiga kisu yule mama akamuua pale pale. Louis ataua kijiji kizima, mimi nawaambia, kwa sababu sio kwa hii pilika pilika yake. Oya, sio poa, tuendelee. Upande mwingine tunamuona Saba ananyatia kuelekea kwenye nyumba ya kina Abike. Sasa kwa mbali akawa anaona gari la wakina ofisa Opa limepaki pale. Alivyonyatia pale akafika akaweka vitu vyake kwenye hili pipa hapa. Sasa wakati anageuka kuondoka akasikia hands up, kugeuka anakutana na wale polisi tayari wakamkamata mshikaji. Baadaye tunamuona Saba amepigika kinoma yani wamempiga kiasi kwamba oya kuongea penyewe mtiti. Sasa hapa tunagundua kwamba huyu Opa pia ni wale askari wa mchongo. Sasa Opa akaanza kumuuliza Saba kwamba ule mzigo uko wapi? Saba akajibu kwamba sijui kitu chochote mimi. Kisha Opa akamwambia kwamba basi sawa, tugawane mapato 70% kwa 60%. Kisha Opa akamwambia kwamba najaribu kuweka makubaliano na wewe ili wewe usiende jela, yani bado nakulinda tu. Punde kidogo afisa Teliba akafika pale akamuuliza unafanya nini Opa? Opa akasema si tunafanya kazi. Teliba akasema misituni sio? Opa akasema ndio, huu ni mji wangu, nafanya kazi popote pale ninapotaka. Teliba akasema sawa, mimi nimekuja kumchukua huyu jamaa. Opa akasema nisikilize Teliba, unanipandisha hasira, yani unanifuatilia sana yani. Afisa Teliba akasema Opa, sisi tuna ushahidi wako wa kazi zako zote. Sasa either tuziachie mitandaoni kila mtu aone uhalifu wenu au utuachie mtu tuondoke naye. Kisha afisa Teliba akamsogelea Opa akamwambia, Opa Stefan, najua una nguvu kubwa sana ambayo unaweza kuniweka hata mimi chini, lakini raundi hii nitakushusha sana yani. Baada ya maongezi marefu, afisa Teliba akamchukua Saba wakaondoka naye bwana. Baadaye afisa Teliba akaenda na Saba kwa yule mtoto, kisha akamuuliza yule mtoto, yule mtu uliyemwona ndio huyu? Binti akamwangalia akasema hapana, sio yeye. Rolake, usiogope, mtizame vizuri, ndio yeye. Rolake akasema hapana, sio yeye. Maswali yakawa mengi, mzee wake akamwambia ashawambia sio yeye, sio yeye, mnamlazimisha, tuondoke huko. So yule mzee akamchukua binti yake wakaondoka. Sasa kwa sababu ile Saba akawa hana hatia yoyote. So afisa Teliba akaamua kumwachia, akamwambia upo huru kuondoka. Huku kwa Opa binti yake akamatwa na mchoma nyama Louis. Sanamu liko wapi? Ah, we ni nani? Louis akashuti kumtisha Opa. Opa akasema tafadhali kuwa na huruma. Louis akasema mzigo uko wapi? Opa akasema sifahamu uko wapi. Louis akamwambia utaniambia mzigo uko wapi au nipasue kichwa cha huyu binti yako. Oya, Opa aliomba sana, mwisho akabidi aonyeshe ushirikiano tu. Upande mwingine tunamuona Saba sasa. Saba alirudi huku kwa kina Abike sasa. Mdogo wake Abike ambaye ni Arike akawa anamuomba kwamba amfanyie huduma ya kwanza. Upande mwingine tunamuona Abike anaenda kuchukua lile sanamu na kwenda kulificha. Sasa kumbe Abike na mdogo wake tayari wapo kwenye plani za kumwibia Saba lile sanamu na waondoke nalo. So kidogo Abike akaingia ndani kwa Saba, yani chumba ambacho analala Saba. Alipofika akabadilisha begi, akachukua begi lenye mzigo akaweka begi jingine. Oya, kumbe ndio maana Abike alimbadilishia mshikaji begi pale mwanzoni kabisa. Sasa wakati Abike na Arike wanataka kuondoka hivi, wakasikia nje kuna gari linaingia pale kwao. So wakashtuka wakawa wameganda, wanasikilizia ni nani huyu. Upande mwingine Saba akawa anajaribu kuligusa ile begi, kugusagusa hivi anasikia kuna vitu vinalia vieleweki, kuchungulia anakuta ni masahani tu mzee. Muda kidogo inasikika sauti ya Louis anasema kwamba yuko wapi? Afisa Opa akaingia ndani akasema atakuwa huku ndani huku. Sasa wakati ameingia ndani kule, akafika akakuta mshikaji tayari hayupo, lakini akalikuta begi pale chini. Sasa akalichukua kumpelekea Louis. Amefika kwa Louis, Louis akamwambia em lifungue. Mshikaji kufungua anakuta kuna masahani tu. Opa akaanza kuomba sana, niliona sanamu liko kwenye hili begi hapa, sijui nini, vitu kama hivyo.
Oya, Louis hana utani, akampiga shaba ya kichwa. Abike na Alike ni vilio tu wanalia. Kisha Louis akamwambia mnifuate. Walipoingia upande wa pili, Louis akawa ameona kuna wallet pale chini. Akaenda akaiokota kisha akarudi walipo Alike na Abike. Sasa kwani Saba amepotelea wapi? Kwa sababu ni dakika kadhaa tu mshikaji alikuwa hapa ndani lakini katoweka tu bila kueleweka kapitia wapi yani. Huku tunamuona ofisa Teliba. Teliba ameingia pale, amefika akamkuta Opa tayari yupo chini, risasi ya kichwa, damu pwa. Louis na yeye akawa amemweka Abike na Alike chini pale, akawauliza kwamba hivi mtajisikiaje kama mmoja kati yenu akampoteza dada yake? Yaani anamaanisha kwamba akiwa mmoja wapo akabaki mmoja watajisikiaje? So baadaye akawauliza kwamba mzigo uko wapi? Wote wakawa wanasema kwamba hatujui ulipo. Baadaye mshikaji akawa serious sana akasema fungua mabegi hapo. So wakati Abike anaenda kufungua yale mabegi pale, akafungua akakuta hakuna mzigo wowote. So akawa amemnyoshea risasi kwa kutisha ile. Ile kunyosha kwa kutisha, yule Alike mdogo wake na Abike akasema bwana mzigo upo kwenye gari. Sasa Louis hapendi kudanganywa. Kile kitendo ambacho alikifanya Abike kikampelekea Louis akamchapa risasi ya tumbo. Sasa huko juu tunamuona Saba amejificha bwana, kumbe mshikaji yupo juu ya dari kajibana. Oya mwanaume huyu lakini. Sasa upande wa nje tunamuona Louis ametoka na Alike. Alipofika kwenye gari wakafungua buti kuangalia, wanakuta hakuna mzigo wowote pale. Sasa Louis akasikia kuna michakacho ndani kule, akamwambia mtu rudi ndani kule. Wamerudi ndani kule, Louis akaanza kutafuta huyu mtu yuko wapi. Sasa wakati anatafuta tafuta akumuona mtu yoyote pale. Sasa akaingia mpaka huko jikoni. Kufika jikoni ametafuta, mshikaji hayupo. Kumbe mshikaji yupo juu ya dari na anazidi kujichimbia ndani huko. Sasa Saba ikabidi ashuke kule juu. Alivyoshuka akatoka nje na kukimbia. Ile amekimbia tu mshikaji naye akawa amemsikia, akawa ametoka nje anamtafuta. Saba akatoka akafika kwenye ile pipa, akachukua ile mzigo wake akakimbia. Sasa wamekimbizana hapo msituni hapafai. Sasa Saba amekimbia amekimbia, Louis likawa lina shuti tu. Limeshuti likampiga Saba risasi ya mguu. Saba akajivuta mdogo mdogo, bahati nzuri akafika sehemu akawa amepotea pale. Sasa Louis limefika pale likawa linamtafuta alimuone. Kidogo afisa Teliba akatokea kwa nyuma akawa anamshambulia Louis. Sasa akapiga risasi hivi zikawa zimemchuna kidogo kwenye shingo Louis. Sasa Louis anashabaa kinoma, akanyosha moja tu akampiga ofisa Teliba, Teliba chini. Baadaye Louis ikabidi aondoke kwenda kumfuatilia Saba. Kufika pale anakuta Saba tayari hayupo, ameshapotelea misituni huko. Saba alikimbia ule usiku na mbio mpaka pamekucha. Sasa amefika akachukua gari akawasha akaondoka. Wakati Saba anaondoka tu hivi, Louis naye akafika pale. Alipofika pale akamkuta mshikaji tayari amejichenga. Sasa unakumbuka ile wallet ambayo Louis aliokota kule? Sasa ile wallet ilikuwa ni ya Saba. Sasa ndani yake kuna kadi ambayo ni kadi ya mzee wake ya hospitali. Sasa hii tayari ni shida nyingine. Upande mwingine nyumbani kwao na Saba huko tunamuona ile daktari katoka kumwangalia baba yake na Saba. Sasa ameondoka pale, ila ameondoka tu hivi, ili gari likaingia hapa. Ili gari tunalijua ni gari la nani? Huyu ni Louis. Sasa Louis kaja nyumbani kwao na Saba. Oya, na Saba sidhani kama kashafika huko kwao. Hapa tunamuona baba yake na Saba anaamka na kuulizwa kwamba we ni baba yake na Saba. Sasa naye akajibu kwamba we ni nani? Louis akasema kwamba mimi ni mtu ambaye naenda kumuua Saba. Louis akamwambia baba yake na Saba kwamba mwanao tumemlipa ili atuletee mzigo wetu, lakini mpaka sasa hajauleta na mzigo wetu ni wa thamani sana. Sasa mzee wake na Saba akaanza kushangaa pale, kisha akaanza kumuomba jamaa msamehe tu kwa sababu hata mimi pia nishamkataza, umeona? Louis akamwambia samahani sana mheshimiwa, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari mmeshachelewa. Sasa mzee akaanza kusema kwamba nakuomba, na sio kwamba nakuomba kwa ajili ya maisha yangu, lakini naomba sana kama kuna uwezekano mnichukue mimi ila mmuache nani? Saba. Sasa Louis alivyo na roho ya kinyama akasema kwamba mimi maisha yako hayanihusu na siwezi nikajali kuhusu wewe. Oya, kilichotokea unajua ni nini? Louis akamteketeza yule mzee bwana. Na hapa ndio mwanzo wa filamu ilivyokuwa inaanza, tunaona kuna mtu anatoka amechomwa na moto. Kumbe bwana ni baba yake na Saba. Oya. Huyu mshikaji ana roho ngumu sana, lakini anyway ni movie tu, tuendelee. Kama kawaida Louis akamsogelea yule mzee pale akamchoma, akamchoma, akamchoma kisha akavuta pumzi. Da, mshikaji ana roho ngumu sana. Baada ya kumaliza shughuli yake, mshikaji akapanda gari yake na akasepa bwana. Mida kidogo tu Saba naye akawa anaingia pale, amefika pale kumwangalia mzee wake ndani hamna. Sasa akawa anaona kama kuna nyayo zinaelekea sehemu fulani, ikabidi azifuatilie. Kufuatilia anafika anakuta ni mzee wake yupo chini tayari ni nyama choma. Oya, mshikaji alilia sana yani, alilia mno yani. Afu hii movie inaishia hapo. Da, hii movie kiukweli hawajaimaliza vizuri. Labda kama kuna sehemu ya pili, hebu ngoja tusubiri tuone inakuwaje. Sasa da, mimi imeniuma sana yani. Hiki kichwa kimechukua maisha ya watu wengi sana yani. Yaani kwa muda mfupi sana na kwa siku chache sana. Baba yake na Saba, yule mnunuzi, kuna Ibla, kuna yule dogo mwingine, kuna Abike, oya, kuna ofisa, maofisa wote wawili, watatu tena wamekufa kupitia hiki kikichwa. Oya, ni hatari sana.
Kama umefanikiwa kutizama hii movie mpaka mwisho, usisahau kusubscribe na kutuma maoni yako hapo chini. Umeionaje hii movie na nashindwa hadi kuongea. Asanteni, bye.